Toka taarifa ile ya katibu wa Bunge kusema sasa wadau watoe maoni ilipotolewa, nilikuwa nashangaa na naendelea kushangaa namna hili jambo zito sana. Mheshimiwa Profesa Kabudi kaka yangu anajua tulikuwa wote kwenye tume ya Warioba, namna gani Watanzania walisema kwa uchungu mkubwa kuhusu rasilimali hizi, namna gani tulikwenda maeneo mpaka Buhemba tukaona mahandaki yale yaliyoachwa pale, watu wameachwa dhalili kuliko udhalili wenyewe. Lilipotolewa lile tangazo nikasema Alhamisi tangazo, Jumamosi utampata vipi mtu wa Buhemba? Utampata vipi mtu wa Mahenge? Hawa ndio walioko kule, waje watoe maoni yao. Lakini nikasikia kauli tena kutoka mamlaka ile ile kwamba niliowaalika mimi nimewapa barua na nakala za miswada. Kumbe kuna watu selected few ndio tuliowataka kwenye zoezi hili. Sidhani kama tunawatendea haki wa Tanzania, sidhani kama tunajitendea haki sisi wenyewe. Lakini baada ya kuchanganyikiwa kote huku, unapata faraja kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu. Anasema hakika wale wanaoharibu wakiambiwa mnaharibu, kwa kiburi wanasema sisi tunatengeneza. Tunaharibu. Mnaharibu wenye mamlaka, mnaharibu. Na tunawaambia mnaharibu. Fungeni macho. Kama yale aliyonifundisha mwalimu wangu Mrs. Saif, funga macho, internalize. Funga macho, internalize. My former boss Professor Safari aliwahi kuandika makala anasema liberating the court language, kwamba ile mahakama kuu wacheni kusema Kiingereza, semeni Kiswahili kwa sababu ndio lugha ya Watanzania ili twende pamoja. Walikuja watu tukawaonyesha kwamba wao ni dhalili kwa kulalamikia lugha tu. Hili swala linawagusa wao, limeletwa katika lugha ambayo haieleweki kwao, lakini pia si lugha ya taifa lao. Wapeni haya maswala kwenye lugha yao, wa internalize, waweze kuparticipate fully. Sikutarajia katika maisha yangu kuona mbunge anamdhalilisha mpiga kura. Wale wananchi waliokuja pale tukawadhalilisha ni wapiga kura, ni wananchi wa Tanzania. Tunashangaa vipi hizi taasisi nyingine kama polisi na nini kutudhalilisha sisi? Sisi wenyewe tunadhalilisha Tanzania. Ni msiba mkubwa, imenisikitisha. Muda haupo wa kutosha kujadili swala hili muhimu. Nilitarajia tungepata uelewa wa pamoja kwanza kwamba what are the issues in the debate kuhusu haya matatizo haya. Grievances za wananchi ni zipi hasa? Sisi wote tupate uelewa pamoja, kisha tuambiwe hizi sheria zilizopo kwani zimekosea nini, zina upungufu gani. Tulete hayo mapendekezo mapya, tuone yanaleta nini hasa ambayo ni so substantial, ambayo kweli ita take care of the limitations ambazo ziko sasa hivi. Hatufanyi haya masuala madogo tu, tunaulizana, je, hii sheria tunayotengeneza ita apply retrospectively? Hilo peke yake, wengine wanasema ndio, wengine wanasema sio. Uelewa wa hilo pia hatuna. Lakini kuna waliotuambia katika wataalamu kwamba mbona hii mikataba yenyewe sasa hivi inaruhusu reviews, why we didn't do the reviews? Hilo pia hatuna uelewa. Jamani, tunafanya nini? Tunaleta ushabiki kwenye swala hili? Tunaleta ushabiki kwenye swala hili. Nawaambia hamjafika Buhemba mkawaona wananchi dhalili walioachiwa mashimo yale. Mwanangu nani Bashe si nani aliwahi kusema hapa, wameachiwa mashimo ambayo hayatojaa mpaka kwa miaka 200. Nchi bado ipo. Jamani, tuwe serious na masuala haya. Hayahitaji kupigana vijembe, hayahitaji kuonyeshana ushabiki, na wala Mheshimiwa Naibu Spika hayahitaji, niliwahi kusema hapa siku moja, kujificha behind technicalities. Wenye mamlaka wanatuambia ndio kikatiba, kitaratibu, kikanuni tunawakaribisha wadau, lakini hatulazimiki kuwasikiliza wala hatulazimiki kufuata wanaosema. Come on, are we serious? Wasting time. Wabunge wanakaa hapo Jumamosi.
Na Jumapili watu waje waseme eti, lakini after all hatulazimiki kuwasikiliza au kufuata wanaosema. Ya nini tunafanya hayo? Mimi sidhani kama kweli hiyo nia alionayo Mheshimiwa Rais ya kutuletea mabadiliko tumeitendea haki.